So guys, you said hizi ndo finals ama there is more to come? Nitulie tu.
Hiyo ni aina ya kwata, mageuko mbalimbali, kulia, kushoto pamoja na nyuma.
Hello.
Hello.
Tuwaombe na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu, na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele, tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana huyo sijui Mwangwa sijui Mwangi na Martha Karua ndo vinara wa Gen Z kule, wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani, wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba Wakenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, tuna ugomvi na wanaharakati, na sisi tuko tayari.
And by the way, that's really good work. Hiyo ni top notch for our army. Landing with hizo parachute si mchezo. Landing na hiyo kitu safely. Especially hao kwanza hao nimeona mtu ana land like akiwa amesimama, si ati unaanguka. Alafu una land hiyo place yenye ulikuwa umetarget. That is not something easy, by the way.
So that's top notch for our army. Sasa hao wengine sijui ni nini zilikuwa na shida, sijui ni hizo parachutes zilikuwa na shida ama sijui ni nini.
Okay.
And being in your country is nice. Yo. Na sisi mbona tuwafanyangi hivi? Eh?
No camera allowed here. Hapa ni no camera allowed bana.
Hakuna Mtanzania anaweza jicompare na Mkenya hata siku moja.
Vipi?
Bro, kwanza tunawazidi ujanja. Ujanja tu ya kuishi mjini. Ukienda tu uchukue tu hao wezi wenye wanachomanga simu archives, wamwage tu hivi Dar es Salaam. Dar es Salaam inaibiwa yote. Si Wakenya ni mbaya bro. Aya, tuna hela kuwazidi.
Hela.
Hela tunawazidi. Unaelewa?
Hela nini tena?
Tunawazidi vitu mingi. Kama Dar es Salaam, ukiingia Dar es Salaam kuna flyover moja kama hii. Moja town mzima. Alafu pia unataka kutucompare na